Kula vizuri bwana wewe. We. Yaani wewe kula hapo mkavu kama nti. We.
Naomba nisaidie. Ninakokwenda sipajui. Huko nilikotoka nimekutana na kiumbe cha ajabu. Bibi Chiku, ujinga wako, upumbavu wako wote naujua. Chiku kaniambia kila kitu. Mzee mwenzangu, acha hayo mambo. Chiku ni msichana mdogo sana. Yaani Chiku bado umuhimishe aende shule, umuhimishe afanye maisha yako. Unataka kumpa mchawi? Kweli? Hivi uchawi kula kulisi? Kabisa? Mbona Chiku msichana mzuri? Ana muonekano. Kwani usimpe maadili mema? Usimwongoze kwenye mstari, akaja akawa na maisha yake, akasoma shule nzuri, akakusaidia hata wewe. Uchawi, kweli uchawi? Unausaidia nini? Au utampa kitu gani cha ajabu? Zaidi tu kumpa matatizo mtoto. Embu acha basi hayo mambo.
Umemaliza? Nakuuliza, umemaliza? Wewe na mimi nani mwenye uchungu na mtoto? Unajishaua sasa hivi kwa sababu unamwona mtoto amekua yule. Yule si mjukuu wangu mimi? Yule si mtoto wangu mimi? Ndo aliyemzaa yule. Kwa hiyo wewe kinachokuuma ni nini? Nikimuingiza kwenye uchawi, nimfanyeje? Wewe haikuhusu. Hujaleta hata sentano wala chembe chembe yote. Sikuwaoneni hata kidogo tangu kaachwa na mamake kwa mdogo hapa. Sikumuona hata mtu afike uwanja huu kuja. Leo ndio mnajishaua. Sasa uangalie. Hapa ulipokuja hapa. Usicheze na mimi, sawa? Cheza huko huko mtaani. Umenielewa? Cheza na miti, midizi, minazi, lakini sio mimi. Nadhani unifahamu eh? Na kama unataka nawe karibu. Naona unamwonea donge mtoto anavyotaka kumpa cheo eh?
Kweli mfisi wa busara. Alafu mkubwa akikosea, siku hizi hateti unaambiwa unakosea. Alafu jirekebishe. Wewe mtu mzima, acha ujinga. Uchawi ni ujinga, ni umasikini. Mpuuzi wewe. Mtu mzima ovyo, acha upumbavu wewe.
Ni umasikini, ni ujinga.
Ujinga.
Kwa hiyo unataka nikuingize wewe? Ndio vitakutana huko huko angani, vya Mwafrika na vya mzungu. Hebu sogea nawe hapa, umbea tu.
Bibi, mimi sioni sababu ya wewe kuendelea kuwaza hapa. Dada Chiku uchawi hataki na familia baba yake hawataki. Ona washaanza kukuandama bibi. Huu uchawi si unipe mimi, nishakwambia na utaka, unipe mimi.
Umeongea vizuri mjukuu wangu. Yaani ninachokwambia mjukuu wangu, kwa Chiku kuukataa uchawi sio rahisi.
Sasa utafanyaje? Na ameshakataa bibi.
Hawezi kukataa. Chiku itabidi aukubali uchawi kwa sababu kwenye chama chetu ndio wamemchagua. Na alafu vile vile hawezi kukataa kwa sababu Chiku nimemlea mimi mwenyewe tangu yuko mtoto mchanga. Kwa hiyo inabidi afuate matakwa yangu mimi. Kila chochote nitakachokiongea itabidi akifuate, au shangazi zake sijui baba zake unawaona wanakuja tu sasa hivi. Kwa hiyo kwa Chiku ataupokea uchawi. Ndaongea naye vizuri sana. Na vile vile mjukuu wangu, nawe kama uchawi unautaka, ikifika kipindi chake tu utakabidhiwa uchawi mjukuu wangu.
Kweli?
Ehe, na utaupokea uchawi bila wasiwasi.
Nitafurahi bibi, maana naupenda sana mimi.
Utafurahi eh? Basi ngoja ongezeke ongezeke kidogo mjukuu wangu. Ukifikia wakati mimi ndawaambia wenzangu kule, basi tutakukabidhi na wewe.
Sawa, nitashukuru sana.
Usiwe na wasiwasi mjukuu wangu.
Sawa.
Umenifurahisha mjukuu wangu, yani katika leo.
We! We! Kimungu mwana. Ama agwetele njala. Lido kumwona Jojo. Unono kumwona Jojo. Yeba. Yeba. Agwetele njala. Lido kumwona Jojo. Mama. Unono kumwona Jojo. Yeba. Yeba. Agwetele njala. Kiuno feni. Jinga nini? Huyu inabidi tumule nyama. Nasemaje?
Ndio mkuu, tena nikakoleza moto sasa hivi.
Ba, na mapaji yake alivyo naona hivyo. We.
Mkuu, nina wazo.
Ndio. Alicho gani?
Huyu tumkate ulimi, aende akafanya kazi na misukule wenzake.
Ndio. Ah, tumpigishe kazi.
Tunkatulime change.
Ndio.
Kama nimeelewa hiyo. Ba. Kama nimeelewa, hapo vipi hapo?
Sawa mkuu.
Ba. Ndio. Tukinkatulime unampigisha kaji mpaka kome. Jinga nini? Unavamia miji ya watu. Dunia tamu. Dunia chungu mama. Dunia tamu mama, dunia chungu. Alo, dunia tamu mama. We, dunia chungu. Dunia tamu, dunia chungu mama. Dunia tamu mama, dunia chungu. Ama, dunia tamu. Alo, dunia chungu. Iya. Dunia tamu, we, dunia chungu. Yao.
Mama, shikamoo.
Marahaba za leo mwanangu.
Salama. Mamangu, samahani, naomba kwanza nikuulize. Hivi ulipotoka huko hakuna binti ambaye umekutana naye ni mwembamba hivi, alafu mweusi, sura yake pana pana?
Macho yake kama yametoka hivi.
Ndio huyo huyo mamangu. Umemwona eh?
Sijamuona.
Hujamuona?
Sijamuona.
Yaani huyu mgeni wangu toka jana. Nimemwambia ashukie hapo kwa mzee Chenji.
Wewe ndio umempoteza baba. Hebu jaribu kuangalia angalia katika ulizia nyumba hadi nyumba, unaweza ukamuona.
Basi sawa mamangu, baadaye sio nikamwangalia hapo.
Haya. Ha! Kumbe ndo mgeni wake. Jeuri nyingi. Na jeuri alikuwa nayo ndugu yako kutoka mjini. Asalimii wala nini. Kwanza tayari leo uchulo kama kunisalimia. Umekiona hiki kitu?
Bibi ya nini?
Hupasi kuogopa na hupasi kustuka. Hizi ni mila zetu toka enzi ya mabibi, mabibi na mpaka kufikia kwangu mimi. Na hata hawa mama zako wakubwa, mama zako wadogo, wote walishakabidhiwa. Na sasa hivi mjukuu wangu, imefikia nizamu yako wewe. Hiki kitu mjukuu wangu unatakiwa uweke sehemu za siri.
Bibi, nikiweke sehemu za siri?
Eh.
Mungu wangu.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa.
Sasa takuwa ameelekea wapi? Maana na hiki kijiji kinavyonuka uchawi. Tawaambia nini ndugu zangu mimi mpaka wanielewe? Mungu wangu.
Ubebe tofali mpige pale. Kule. Haya, changamuka hapo. Haraka haraka bwana. Jinga nini? Changamuka bwana. Haya, beba tofali hiyo. Mbao. Takoma leo. Beba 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 beba. Haraka. Chukua. Aha. Aha, zito.
Utajua. Haraka bwana. Ingane. Ujeuri mwenzi muone. Na wewe tako gumu. Kimbia. Pumbavu. Hao ndio dawa yao watu kama kwa komoa. Jinga nini?
Msomali bora hata nilivyokuona ndugu yangu. Maana na ndugu yangu namtafuta toka jana mpaka leo ninavyokuambia. Sijamuona na hata sijui ameelekea wapi mpaka muda huu. Alafu isitoshe hapa mtaani ni mgeni, ndo nazidi kuchanganyikiwa. Yaani sijui hata ameelekea wapi. Maana akili yangu yote inapata moto.
Kwa kweli dadangu, sijamuona huyo mtu. Na hii jambo niliyopita sikukutana mtu yoyote yule. Ila usijali. Kama nitamuona, tamleta kwako.
Yaani Msomali nitashukuru sana. Yaani ukimuona naomba uje pale nyumbani haraka sana. Na kuomba, maana yule ni ndugu yangu, tena ni ndugu yangu wa damu. Sijui hata itakuwaje Mungu wangu.
Na
Ah! Basi sawa. Mimi naenda baadaye basi.
Usijali.
Haya basi nifanyie hivyo.
Ah. Aha. Kumbe kijiji watu wakijui eh? Wache nyeshe tuone panapovuja.
Why? Why kimunga mwana? Why? In the house. Why? Tupali hapo tuna vinu. Tuntawaje chikwa wenangona mene. Amanyike awe mwabi wa kujoa. Akankuma muno kumya. Kankuma muno kumya. Na muno kunkumba. We, tupali hapo tuna vinu kumanyika mweo. Ama chasho metado lindi. We. Oh. Kiko. Kiko we. Ida nduika. Nduika nkaja. Watu ni bonangono mene. Tunamanyika utia kutumanya watu. Watu siboko bwana. We, ama. Tayari upo kwenye timu. Timu ya watu wabaya. Si ndio wachawi kabisa kiboko ambao hakuna kutugusa kabisa. Kiboko yao, wakuu wao. We sigaleti. Dunia tamu mama. Dunia chungu mama. Dunia tamu. We, dunia chungu. Nanchuchwe kumalanga malala kuna ndunga iya. Nanchuchwe kumalanga malala kuna ndunga iya. Goya go, goya go, goya go. Ah, saisona, sangalama sangalama saisona, sangalama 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 saisona, sangalama sangalama saisona, sangalama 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 sangalama. We.
Vipi dada Chiku, mbona umenishtua hivyo?
Nimeota ndoto mbaya.
Ndoto mbaya? Umeota nini kwani?
Nimeota nakabidhiwa uchawi.
Sasa kukabidhiwa uchawi ni ndoto mbaya? Eti nimeota ndoto mbaya. Sema una bahati. Mimi ningekuwa wewe, du, ningekuwa na furahi. Ila ndio hivyo. Sasa sikia, sitaki siku nyingine unishtue kwenye vitu vya kipuuzi kama hivi. Pisha nilale mimi.